Karibuni sana. Leo tumebahatika kupata wakina mama ambao wanasimamia shirika la kanisa la Kianglikana ambalo linaitwa GFS. Nachukua nafasi hii ili waweze kujitambulisha. Tuanze kwa mkono wangu wa kushoto.
Kwa majina yangu naitwa Caroline Otieno na mimi ni memba wanachama wa GFS.
Tupate mkono wangu wa kulia.
Jina langu naitwa Frida Katama na mimi ni mwenyekiti wa chama cha GFS.
Asanteni sana. Karibuni sana katika mjadala wetu wa leo, ambao katika mjadala huu kwanza tungeomba uweze kutuambia nguzo na lengo la GFS kama mwenyekiti uweze kutuambia.
Asante. Nguzo ya chama cha GFS ni kuchukuliana mizigo ndipo tuitimize sheria ya Kristo ambayo inatoka katika kitabu cha Wagalatia 6:2. Na lengo la chama ni kuwaunganisha wanachama wote na pia wanachama cha Umoja wa Wasichana ili kuwaunganisha na kina mama elimu ili kueneza sheria ya Kristo na kuwafundisha mafundisho yoyote ya usichana kama vile kusema wasichana wasiwe na tabia chafu.
Asante sana. Basi tutaenda kushirikiana katika mjadala huu. Ni kwa nini wasichana wengi wanapata mimba za mapema, hasa tukiangalia tangu mwaka jana na mwaka huu, na haswa tunajua sahii watoto wanaenda kwa likizo fupi, na katika hii likizo basi tunataka tuone ni jinsi tutaendelea vipi kuwalinda hao watoto. Tukiangalia takwimu zinavyoonyesha haswa katika jimbo la kaunti, sijui unaweza tusaidia huko na takwimu za kuonesha ni wasichana wanaendelea vipi?
Asante mchungaji. Kwa Mombasa County takwimu za wasichana inaonyesha wenye wamepata mimba za mapema ni 971.
971. Hiyo ni idadi kubwa sana. Hebu tuweze kuuliza swali kwa mwenyekiti.
Naam.
Kanisa wana jukumu gani katika kuhakikisha watoto wasiweze kupata mimba za mapema, hasa wasichana walio na umri mdogo?
Nitasema kitu cha kwanza mwanzo ni kuongelesha wasichana na kuweka hamasa kuhusu mtoto wa kike anaweza kuishi vipi, na tutaanzia katika umri mdogo, katika umri wa miaka 6 na kuendelea, kwa sababu tunapata wengi wanaweza kubalia wakiwa pengine miaka 8, miaka 9, hawajafika ile teenage, lakini tunaanza mafundisho kuanzia hapo na kutengeza washa katika kanisa kuwafundisha, na pia kila Jumamosi tuweze kuwa na vikao nao kuwaongelesha, kwa sababu pia hiyo inafanya wasiweze kuwa nyumbani, kujileta huku pia inaweza kuwafundisha, kuwaepusha mambo kama hayo machafu machafu ambayo wangeweza kuwa nayo huko majumbani kwao.
Asante sana. Tumeona jukumu la kanisa ni kuwapa mafunzo na kuwekea vikao mbalimbali ili waweze kuepukana na kukaa pasipo kufanya jambo lolote. Lakini je, wacha niulize upande huu mwingine, wazazi wana jukumu gani haswa kuwalinda watoto wakati wa likizo fupi ama zikiwa ni likizo ndefu?
Asante sana. Mzazi anaweza mlinda mtoto wa kisichana akiwa anaweza kukaa naye kwa nyumba na kumweleza vile anavyoweza stahili kuishi katika maisha yake. Manake wakati huu tunaona wazazi wengine wanaachilia watoto, yenye anafaa na mpasa amfundishe mtoto jinsi vile anaweza kukaa na yeye. Asimwache tu hivi, mtoto anaenda anatoka, hajui muda anaweza kurudi nyumbani. Awe mwangalifu katika wakati mtoto anapokaa nyumbani, na hata akitoka ajue mtoto anarudi saa ngapi. Alafu hata hivyo tunaweza kuwasaidia kupitia Biblia kuwafundisha watoto juu ya wazazi kuwaheshimu. Tukisoma katika kitabu cha Waefeso mlango wa 6 mstari wa kwanza inasema watoto Pia tukisoma katika kitabu cha Waebrania mlango wa 12 kuanzia mstari wa 5 pale inaonyesha jinsi mzazi anaweza mkanya mtoto wake. Na mtoto unapokanywa na mzazi, especially msichana, usione mzazi amekukasirikia, anakutayarisha katika maisha yako ya baadaye. Ni hayo tu, asante.
Sasa nataka hebu tueleze mwenyekiti, katika taratibu la kanisa la Kianglikana GFS wanachukua walimu wana majukumu gani haswa katika kuwakuza hao watoto ili kuepukana na mimba za haraka?
Naam. Sisi kama walimu na pia tunaweza jiita trainers, tunawafundisha mwanzo kuna hilo lengo kwanza la kuchukuliana mizigo. Tunawafundisha kuhusu amri kuu ya chama cha wanachama cha Umoja wa Wasichana, sala ya GFS. Hizo zote ni mafundisho kutoka kwa Biblia yanavyomfundisha msichana wa kike. Na wakati mwanzo nikiangalia katika hili lengo linasisitiza sana msichana kuacha mambo ya tabia chafu, na kati hizo tabia chafu moja ni hiyo ya kuzini ikiwa ni mojawapo. Mavazi wanayovaa, wavae mavazi ambayo yanastahili. Kitu kingine cha tatu, wawe ni wasichana ambao wanapenda mambo ya Mungu, waache mambo ya hii ya vileo, labda kuangalia miziki ambazo zingine hazifai, ambazo hazifundishi maadili mema katika mtoto wa kanisani.
Hebu nikuulize, GFS inaanza umri gani mpaka umri gani?
Naam. Kuanzia miaka 5, hiyo early age, mpaka miaka 17.
Mpaka miaka 17.
Ndio.
Asante sana. Hebu niulize, je, hizi mimba zinaweza kuepukika?
Asante sana. Mimba hizi zinaweza epukika tukiangalia kwa mashule waweze kufundishwa juu ya ngono. Tusifiche, tuseme ule ukweli. Na hata tukiwa manyumbani, mzazi tuongee na msichana, tuongee na wasichana wetu, tuambie ukweli katika maisha, tumwambie ngono si nzuri kwa wakati huu. Mweleze kuwa ngono ina wakati wake, wakati ameolewa ndio aweza kuwa katika ile hali. Na hata pia tunaweza kuandaa uwasha makanisani ili tuweze kuwafundisha wasichana juu wanaweza kuishi vizuri ili wakaepuka mimba za mapema, na tukawafundisha juu ya ngono.
Asante sana. Tumekuwa tukiongea na walimu wa shirika la kanisa la Kianglikana la GFS, na tumesikia kwamba watoto wanaanza kupewa mafundisho wakiwa kuanzia miaka 5 hadi 17. Naamini ya kwamba hata katika kanisa lako ukajiunge ama ukahakikisha mtoto wako amejiunga na shirika lolote ambalo linakuwa na majukumu ya kufundisha watoto wasichana. Naamini tutaweza kuepukana na mimba za haraka. Nasema asante sana dada mwenyekiti na dada mwenye kamati kuweza
Shukrani.
Asante.
kufika mahali hapa. Watu wa Mungu, tutazidi kushirikiana, Mungu aweze